433 Diamond.
442 Diamond.
Diamond, wacheza Diamond jana. Diamond basi. Pamoja nami basi Philip Cyprian, Toby, Charles, not na ni Charles Abel, Mwenyekiti TASWA
Mwenyekiti.
Wasiyegombea.
Anaye ambaye amejichomoa dakika za mwisho, King Kinga Mkono, alikadhalika Philip Kini pamoja na Faustin, tukiwa tunazungumza hayo. Leo kuna usaili wa TASWA. Ni leo kesho?
Leo unafanyika BMT.
Leo
Leo eh?
Wagombea wangapi?
Kaka upo active?
Mimi niko nyuma lakini najua.
Wewe kupigiwa simu naomba kugombea?
We.
Maana kuna simu zinapigwa mnabembelezwa uongee, ugombee.
Mimi?
Yaani ndo nauliza wewe kupigiwa simu.
Mimi kwanza sio mwanachama. Siku zote mimi sio mwanachama TASWA.
Sasa mbona hujaenda kugombea?
Mimi nimeuliza tu. Wewe kupigiwa simu maana simu zilikuwa zinapigwa hizi dakika za mwisho bwana wagombea bwana.
Kwani wagombea wamekosekana Chazi?
Hivi nani anagomba mwenyekiti nani?
Tuambie labda wewe.
Sasa leo kwenye usaili wataonekana wanaogombea.
Yani walioichukua fomu hii hata
Hawajasema.
hawajasema.
Chazi anajua.
Hawajisemi.
Yaani hajasema ndo shida.
Wewe Charles, wewe hujapigiwa simu?
Mimi? Ndio maana nimeuliza wenzangu nyinyi hamkupigiwa?
Huyu si mgombea?
Mimi sasa mgombea vipi wakati mimi simo kwenye mchakato?
Na umejitoa.
Wewe nungunungu bwana, unaanza kutuponda kabla hata nani? Kabla hata uchaguzi haujaanza. Anaanza kutoa data sijui ni miaka 8, sijui wanachama bado, sijui nini.
Yeye mgombea.
No, ana data zake, amefanya research yake, kwa hiyo anazo.
Ila kimsingi watakaopitishwa wajitahidi basi chama kiwe na ofisi.
Ofisi ipo, kwani ofisi hamna bwana?
Iko wapi ofisi ya TASWA?
Si pale roundabout pale Askari Monument.
Wapi?
Kuna nini pale?
Wapi?
Pale kuna nini duka la furniture, unauza furniture size. So unasema hapa
Kwa salamu la askari pale.
Salamu la askari kwa kulia hapa.
Pale.
Sasa hizi pale kuna nini furniture, kunataka vitanda, viti.
Zamani ilikuwa gabali pale. Au sio pale?
Sio, acha kushoto. Kulia kama unaenda posta mpya kule. Pale pale roundabout pap.
Wako kuna
Ndio kwa ofisi za TASWA.
Asi ndio umesema pale zilikuwepo.
Mimi pale pembeni pale.
Sasa pale saizi, pale saizi kuna furniture anauza vitanda, magodoro nini na nini.
Amiri Mwando yupo?
Sijui.
Juma Pinto yupo?
Sijui.
Wapo kwani wamekufa? Si wapo? Sasa leo ndio itajulikana baada ya usaili wa leo
Yani katika kugombea.
Leo baada ya usaili ndio itajulikana.
itajulikana kama wapo au hawapo.
Na nani? Somo Ng'itu eh? Somo Ng'itu naye yupo kweli jamani au sio?
Somo sidhani kama yupo.
Au
Hayupo eh?
Ila uongozi huu ambao
unataka kusema Zena?
Zena yupo.
Wewe unataka kusema yeye.
Zena yupo.
sina uhakika kama yupo.
Tutajua leo baada ya usaili.
Mwani Nyangasa yupo.
Tutajua leo nasema.
Sina uhakika pia.
Maana hao ndo wakongwe.
Hata wewe mkongwe.
Wewe mbona mkongwe wewe ujitaji?
Mimi sio mwanachama. Mimi sio mwanachama. Mimi sio mwanachama.
Tuwatakie kila la heri katika usaili wao leo. Mimi nawatakia kila la heri katika usaili wao.
Chazi amezungumzia.
Kuna usaili leo wa TASWA, chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA.
BMT inasimamia.
Leo hii kuna usahili. Uchaguzi kesho au?
Yes.
SSU natamani niende sijui kwenye usaili
Ukafanya nini?
Katazame.
nini.
Sasa mwanachama unaingiaje sasa?
Kwenye usaili hata nataka hata BMT pale niingie pale niwaambie bana naombeni mnipe niulize maswali.
Anaenda kama kuripoti, sitakuwa naenda kuripoti.
Ukamsalimia tayari. Sasa ukaenda kumsalimia Ali Mayai.
Ali kama. Ali Mayai.
Hapana, kuja kumsalimia labda mkurugenzi wa michezo vipi hayupo hapa?
Naomba niwe special guest kuuliza maswali.
Mkaongea akakusimulia vitu vingine vipo wazi tu.
Kwani ali hiyo
Utanuniwa. Utanuniwa.
Kweli?
Anuniwe kwa sababu gani?
Kwani kosa labda mimi nimekuja.
Akienda kuuliza maswali ananuniwa.
Alafu Filipo
Kwanza kwa
Ngoja basi kwanza, ngoja.
alafu kumbe viongozi wapo. Mimi jana nimemwona mwenyekiti.
Mwenyekiti nani?
Mwenyekiti wa TASWA. Kwani uongozi huu ni Spinto?
Nani?
Pinto yupo. Ndio anasema watu hapo.
Pinto yupo.
Jana nimemwona uwanja wa Taifa sana nikajua muda wote huu labda yupo labda yuko nje. Kumbe yuko hapa hapa nchini.
Iko wapi?
Nimemwona jana.
Kampeni hizi jamani. Kampeni.
Okay.
Eti okay.
Tukutane BMT kama mna nini, watumeni vijana wakaangalie pale usaili unavyofanywa, watakaopita
Mimi
Unataka tuende wenyewe.
utatoka basi. Kama mnataka kwenda wenyewe basi.
nataka Michael Malue aliniambia juzi kwamba nimeambiwa sijui nini, nikawaomba wale Michael Malue, nikawaomba majina nione, unaweza ukaingia pale ukakutana na vigingi vya
Sasa huo ni uoga.
Kwa alipigiwa simu.
alitaka kufahamu, yani afahamu pale kuna mwenyekiti Filipo, pale kuna mshikaji wangu Toby, si ndio?
Fahamu nini yeye aingia akachukue fomu.
Wewe unapenya katika hao wawili.
Alafu ni
Ehe, sasa katika hapo ili
Wewe ukachukua fomu kwanza.
Na
Alafu ukashindwe kule kule.
nisimkwaze Toby, ngoja basi, ili
Malue yuko sahihi.
Hayuko sahihi.
nisimkwaze Toby, inabidi sishindani.
Wewe huwezi ukashindana bila kuwajua washindani wako.
Hapana.
Yes, na ndio
Ukachukue fomu kwanza.
Wewe utapima wapi?
maana
Ngoja.
Si uende ukachukue fomu?
Chazi, subiri. Chazi, na ndio maana chaguzi zote tunazoziona tunapewa orodha pale, waliochukua fomu ni fulani fulani na fulani, nafasi mwenyekiti, katibu ni fulani, mpaka sasa hivi wako 10, ni huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kupima maji unajiangalia.
Lakini kama mgombea
Shilingi ngapi?
Andrea Kinga mkono.
unaenda kuchukua
Fomu shilingi ngapi kuchukua?
Andrea Kinga mkono, ngoja nikwambie.
Sidhani kama ni, sina uhakika.
Ngoja nikwambie.
Fomu shilingi ngapi kuchukua? Mimi nadhani kae chukua wanachama leo
Fomu ya mwenyekiti
Ushachelewa sasa hizi.
fomu na
ushachelewa.
Fomu ishachelewa.
Fomu ilikuwa mwisho tarehe 2.
Kwa hali iliyopo anaweza akapata.
Hawezi.
Ngoja Kinga Mkono.
Kwani apate wakati huo sasa?
Inaweza ikawa mimi na Filipo si washikaji. Sasa mimi na Filipo ni washikaji.
Nyinyi mnataka kutengeneza timu yenu.
Labda huko Filipo ameshapigiwa simu katika ubizo wake wa kazi hakuniambia kama yeye kaenda kuchukua fomu. Katika ubizo wake mimi naye hatujawasiliana.
Ndio.
Lakini mimi nao ni washikaji. Labda yeye kaenda kuchukua fomu mwenyekiti. Mimi nina nguvu au nina uwezo, si ndio? Nimepigiwa labda simu au nimepata hiyo nafasi. Nafasi hiyo mwenyekiti. Mimi naenda kupambana vipi na huyu wakati mimi mshikaji wangu? Kwa nini mimi, ngoja basi kwanza, subiri.
Sasa.
Kwa nini mimi siende kuunganisha nguvu ya huyu mshikaji wangu tukatoboe kwenye hiyo nafasi ya mwenyekiti?
Sasa hilo swala la kutengeneza timu swala jingine.
Ngoja basi sasa.
Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja Tobi. Sisi kama waandishi ambao tulikuwa na interest ya uchaguzi na wa TASWA, tulipaswa kutuma vijana wetu kwenye field wakaulize, jamani wagombea wakina nani? Mbona tunatumaga Simba, Yanga, tunatuma tuwajue wagombea, tunawauliza.
Wagombea Chazi kauliza hajatajiwa. Chazi ndio muulize.
Hajatajiwa, si alimtuma mtu kwa ajili ya story au ameenda kwa nani tu?
Aya na Malue mbona kauliza hajapewa? Kwa lazima tumame.
Ameenda kwa ajili huyu amemuuliza Filipo, hajauliza TASWA.
Yeye kapigiwa simu bwana, yeye akadai.
Mimi ninachokielewa.
Malue yeye akadai kwamba nataka kuwafahamu wagombea
Sikiliza huko.
Ndo angeenda angetafuta.
kwa sababu yani kwenye nafasi yeye Michael Malue alikuwa yuko tayari mwenyekiti ama makamu mwenyekiti wa TASWA, umeona?
Mwenyekiti. Ataka aende,
Anataka aende. Sasa anataka kufahamu angalau hao kwenye mwenyekiti yuko nani, kwenye makamu yuko nani, na
Kuna nani? Iko nani?
Nasemaje?
wajumbe nani, isije kawa wajumbe hao hapa.
Mimi ninachokiona sisi waandishi hatujafanya fair kwa Watanzania kwa ujumla.
Unajua
Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tulikuwa na wajibu wa kutaka kujua nini kinaendelea ndani ya chama chetu. Kwa hiyo tulipaswa maripota na vijana na sisi wahariri tukasimamie watu watoe taarifa. Tungeenda tungemuuliza ambaye anasimamia uchaguzi ule nani, BMT. BMT hapa kuna uchaguzi wa TASWA unafanyika. Nani na nani wamechukua fomu hapa kwako? Wangetupa orodha BMT kwa sababu wao ndio wanasimamia uchaguzi. Kwa nini sisi hatujaenda kuwauliza? Kwa hiyo tukiwauliza TASWA sisi tunafanya kosa, tupaswe kumsimamia, tumuulize msimamizi wa uchaguzi atuambie nani na nani anagombea.
Mimi mara mwisho kuna mtu
Kwani kuna shida
Hapo sasa tutakuwa tunawalaumu
nasikia Filipo.
kwani kuna shida ya tuanzishe chetu?
TASWA bure.
Kingine kitakuwa kama
Hiyo nayo nzuri kama unaweza kuanzisha
kwenye hilo
kile
kwetu.
moja.
ulichokisema kile.
Kile chetu kipambane na TASWA.
Kitakuwa kama kile ulichokisema.
Kwenye hilo
Jamani, sawa, asante.
Kaseja.
Leo ni usaili wa TASWA. Tupo tunazungumza tu kwa ajili ya kukiboresha chama cha michezo Tanzania TASWA. Kimekuwa chama ambacho hakina nguvu, naweza nikasema hivyo, lakini labda kwa uongozi unaoingia madarakani unaweza ukawa na nguvu. Sawa, kwenye mikimbio anticipation,
Kabla tujaje hapa nani, ngoja, kabla tujaje kuna mikimbio. Anticipation, diagonal, diamond, yes, 442 diamond.
diagonal, diamond,
Miezi miwili au mwezi mmoja nyuma tulikaa sehemu moja, tulikuwa tunazungumza kwa nini kwenye idara ya sheria kuna matatizo mengi, ukasema utafikisha lile nani swala.
Idara ya sheria ya wapi sasa?
Ananielewa. Tulikuwa
Naelewa.
Wenyewe mmeelewana.
tunaongea mimi na yeye.
walikuwa wenyewe wawili. Kwa hiyo tuwaachie wenyewe kwanza.
Akaniambia kwamba nitalifikisha. Mimi nimejitahidi kwa nguvu yangu, nimegonga mwamba, lakini kwa sababu wewe ni senior, hivyo saidie ile swala lifike ya mambo yawe smooth. Lakini likatokea challenge.
idara ya sheria ya pale. Ngoja kwanza nimeliacha kwanza.
Mliacha. Basi tuendelee.
Mkinga, mbona unacheka nini?
Mimi fly ulipoamua kuliacha.
Naliacha kwanza.
Tuendelee kama umeliacha.
Yaani kabla swali halijaisha tulishajua jibu.
Tuendelee.
Mikimbio, tunataka leo mikimbio ifunge.
Sasa sije.
Sishafunga mikimbio mechi iliyopita. Imefunga goli mbili.
Kwani mikimbio anticipation?
Goli mbili imefunga.
Najua.
Sasa kafunga na nani?
Sasa ifunge wapi tena?
Umesema?
Kafunga na nani?
Na timu ishi michuano, kila timu unakutana michuano inakuwa level moja.
Unajua sawa tunachuana. Unajua hata kocha Nabi mwenyewe nimemsikia juzi akizungumza kuhusu performance ya Aziz Ki.
Kwani
Achana na huyo wa mikimbio. Akasema kwamba
Si hatujataja jina.
Hajataja jina.
Nani hajataja jina, akasema tu asema
na mimi sasa nimesema wa
Huyo wa
mikimbio.
mikimbio, lakini nimezungumzia nani, Nabi alizungumzia performance ya Aziz Ki kwamba amecheza vizuri, mashabiki wamefurahi, lakini hajafurahia kwa sababu anamuona Aziz Ki anahitaji kumuona akicheza kwa kiwango kizuri katika mechi kubwa, kwa sababu anamuona anaweza kucheza dakika 40 tu.
mikimbio.
Umeona? Kwenye mechi kubwa anaweza kucheza dakika 40 tu. Kwa hiyo kuna hayo mambo ndani ya Yanga pia wabizi wayatazame, kwa sababu hizo dakika 40 kesho kutwa tunaenda Tunisia na hii leo tuna mechi. Kwa hiyo tunataka tunaenda Tunisia.
Mnaenda Tunisia eh? Mnaenda eh?
Tunaenda Tunisia.
Sawa.
si anaenda kama mwandishi?
Kabisa. Tunaenda Tunisia kwenda kushuhudia mechi. Kwa hiyo lazima timu ikaonekane na wachezaji wakubwa wakaonekane, au wenye mikimbio ikaonekane mikimbio yao ikalete kweli magoli ya mikimbio. Kule ndo tunataka tuwapime watu. Ligi yetu ligi 5 kwa ubora. Kwa hiyo tunataka waonekane huko.
Okay. Ligi tano ya ubora. Una Unaamini uamini?
Naamini. Si data zimetolewa.
Abel, unaamini uamini? King, unaamini uamini?
Kwa mujibu wa mtoaji.
Unaamini uamini?
Yaani jibu moja tu. Unaamini uamini? Usianze kulifafanua utaingia mkenge.
Na mashaka.
Una mashaka.
Na mashaka.
Mkini?
Mkini?
Na wasiwasi.
Fau? CAF nyie hamuiamini CAF?
Sio CAF.
Sio CAF.
Sio CAF ile. Ile ni
Ya Wajerumani wale
Kwa ushirikiano na CAF.
IFFHS.
Mbona nimeona na nembo ya CAF pale?
CAF si wanachukua data kutoka kwenye CAF.
Wale wamefanya research yao ndio wamekuja details zao kwamba 29 duniani, 5 Afrika.
Afrika.
Ya 29 duniani.
36.
36.
36. Kumradhi, 36. Kumradhi nimekosea. 36, 3 6 duniani, ligi zote duniani. Sisi ya kwetu ni ya 36. Lakini Afrika ni nafasi ya
5.
Research imefanyika.
Babu.
Ili uweze kupinga, ngoja kidogo. Ili uweze kupinga hiyo research, lazima nayo ufanye research yako uje uipinge ile research.
Sasa tunapokuja
Sawa. Tunaiunga mkono.
Kama unabaki na kigugumizi.
Babu.
Kama unabaki na kigugumizi pale kuna watu watatu, kuna watu watatu pale walikuwa na kigugumizi.
Kama chafau.
Kama unabaki na kigugumizi, fanya research yako uje
Yako
Ngoja basi babu.
nayo.
uje
Babu,
Ngoja basi.
nayo.
ngoja basi kwanza.
Abel, tulikupa muda.
Ulipewa nafasi.
Ngoja basi.
Mimi sijazungumzia kwamba kukubali au kukataa, lakini mnavyosema fanya research yako, lakini pia lazima tuangalie sifa za research ni zipi.
Ngoja basi.
Sasa hapo mimi nataka nirudi kwenye sifa za research.
Sawa, haina. Asante.
Ngoja kwanza. Ni research mnasema imefanyika na hatutakiwi kuipinga.
Mpaka tuifanyie research.
Lakini research matokeo yake yanapotolewa lazima uelezee tumefanya procedure gani au sio? Tuliangalia vitu vipi ambavyo tunasema ni sampling au sio? Lakini research ambayo imetolewa haijatuambia vitu gani ambavyo wamevitumia kuainisha ubora wa hizo.
Of course, yes.
Mimi nikusaidie.
Sasa ngoja kwanza.
Ngoja nikusaidie. Ngoja basi nikusaidie Charles. Miongoni mwa vitu ambavyo research inaweza ikafanyika ama ikafuatiliwa ama ikawa source ya kufanya research.
Sampling ya research.
Ya kufanya research yako ili ikamilike ni pamoja na TV kuonyesha mechi.
Yes.
Babu.
Ngoja basi
Ndio hicho.
Babu, mimi sijapinga hivyo vitu.
naelezea.
Yaani maana yangu mimi findings zinavyotolewa za research. Tuliona hata shirika la afya duniani kuhusu corona walisema walifanya sampling katika nchi zipi au sio? Wakatumia methodology ipi au sio? Na wakaeleza walitumia yani njia zipi kupata hizo majibu. Lakini research ya ligi bora iliyotolewa imetoka tu research kwamba namba moja ni namba ngapi, lakini hatujui ni vigezo gani ambavyo vimetumika kupima ubora wa ligi. Hivi leo ngoja kwanza.
Kwa tumepitia ile kwenye ile peji yao.
Hivi tuje katika hali ya
Ile peji yao mara nyingi waga nani?
Nakubaliana na wewe Chazi. Babu ameshatoa moja, tunaichukua ndio maana tunasema tuna wasiwasi. Tupe nyingine.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa
Umeshatupa moja ya kwanza ya
Ngoja kwanza.
tuje sasa
TV.
Kwanza namsifia Abel. Sio kama sitaki 100%. Katumia vigezo ambavyo vinatumika katika research.
Sahihi kabisa, ni sampling of research.
Sahihi kabisa, sampling, method,
Yes, yeah. Sio
nini, findings, yani zote hizo katumia.
Findings, yes.
Na nini bado moja.
kuna nani, kuna ile simulation ya nanili.
Kwa hiyo ameonyesha kwamba anajua research.
Anajua.
Yeah.
Si ndio eh? Sasa kama taasisi ile imekuja ndo tunakuja kwenye ile taasisi ile tuiheshimu.
Tubi tuiheshimu. Tuiheshimu. Tuna haki ya kuiheshimu.
Kama tuiheshimu. Kwanza tunaiheshimu kwa sababu hakuna mtu aliyejaribu.
Sahihi.
Si ndio? Wao wamejaribu. Kwa hiyo sasa ije taasisi nyingine na research yake nayo iseme ikosoe hii hapa.
Na yenyewe inaweza ikasema kwamba sisi tumekuja tumefanya kwa vigezo hivi, sampling yetu hii, findings zetu hii, examples zetu.
Lakini Toby.
Listen basi. Si basi.
Sio kwa ubaya.
Na mimi ndo maana nataka nirudi hapa.
Hiyo research imetoka. Of course na mimi nimeisoma pia. Lakini sio kwa ubaya nazungumza tena. Lakini sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja.
Ni kwa maboresho.
Ikitokea taasisi nyingine hapa Kenya tu, hapo Uganda au hapa hapa kwetu ikatupa research kama ile, tungehoji kama ambavyo Chazi anahoji saa hizi.
Ile taasisi inatoka nchi gani?
Ujerumani nasikia.
Ujerumani.
Ile ni page ile website inafanya nani nyingi sana. So hiyo tu.
Kwa ni ya heshima.
Yaani ni ya siku nyingi na inafanya ina heshima kubwa, inatoaga sana hizo takwimu.
Hapa nchini kuna taasisi za research hapa zinafanyaga research mambo ya uchaguzi, mambo ya nini, Marekani wanakujaga na research zao.
Zipo taasisi za research, kuna mataifa pia makubwa kwa ajili ya research.
Kwa hiyo ni taasisi kubwa.
Kwa
Unajua
Hii sio ya kwanza.
Na wakati tunasoma tumeambiwa ili uweze kupinga research ya mtu lazima naye uje na research yako ili upinge ile research.
fanya yako.
Kwa nchi ya kwanza Afrika ni
Lakini Charles
Nani?
Nchi ya kwanza umetoa
Algeria wako chini yetu.
Misri.
Tunisia ndio
Misri.
Misri ndo wa kwanza kwa mujibu wa ile research.
Misri. Ya pili.
Ya pili
Ya pili
Kuna timu nyingine na sijui ni Algeria kama sikosea.
kuna Algeria,
Pale kuna Egypt, kuna Algeria, nafikiri sijui ni Morocco ile sijui.
Algeria.
Morocco.
Kuna Morocco.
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 Yaani kiufupi
Morocco wako sidhani kama Morocco wako pale juu.
Wao
Hawa wako
Morocco wako juu yetu.
wako juu yetu kwenye tano bora hiyo.
juu.
Pale kuna
Tanzania tumewazidi ligi kuu ya Afrika Kusini PSL na
Ni kweli.
Ligi ya Tunisia,
ligi kuu ya Tunisia.
Ni kweli.
Ni kweli.
Tumewazidi, ni miongoni mwa ligi ambazo
Ni kweli. Angola nao wako chini,
Angola chini,
Tumewazidi.
Zambia wako chini.
tumewazidi.
Kongo tumewazidi.
Kongo wako chini. Kwa hiyo
Unajua moja ambalo mimi nilitaka tuwasaidie watu.
Ukiangalia situation kwa mfano ya jana, unajua pia kuna swala la nafikiri kigezo cha kimataifa kushirikisha wachezaji katika ligi yako kimataifa, na pia
Ndio.
inawezekana
namna ambavyo
hapo tunahisi tu. Ndio tunarudi pale kwa Charles Abel kwamba vigezo tulikuwa hatuvijui.
sawa.
Filipo.
Harufu ngoja basi Charles, najua una Charles, ngoja.
Kwa hiyo hapa kila mtu atahisi tu
Ukiangalia Tanzania sasa hivi kwenye ligi ya wanawake, kwenye ligi ya hii kuu ya wanaume, kuna wachezaji wengi sana wanaotoka
nje.
nje ya nchi.
nje ya nchi, si ndio? Kwa hiyo imetambaa sana. Kwenye ligi kuu tu hapa, kwa mfano mchezo mechi ya jana tu kiangalia,
Ndio.
Tanzania wachache hawazidi 10, hawazidi watano.
kulikuwa na Wakongo katika timu zote mbili, Wakongo wanne
Wa Brazil wanne wanavuka nafikiri.
waliocheza jana.
Wanavuka kwa sababu Simba walikuwa na
Mimi nasema Tanzania
Wanne
Inonga,
wachezaji
sawa.
wana Jean Baleke kwa haraka haraka. Kule kuna Kamo, kuna Kazadi.
Kagere.
Au ni Kongo.
Hawa Kongo tupo eh.
Kongo. Hao ni wa Kongo hao.
Bado Brazil
Brazil kuna kocha wa Simba.
kule Singida kuna beki wa Kongo.
Kule kuna Brazil wawili. Nishawataja tayari.
Ushamtaja?
Nishamtaja. Kule Singida kuna wachezaji wa Brazil wawili na huku Simba wana kocha wa Brazil watatu.
vikosi
Sababu kama kigezo wachezaji wengi wa kigeni, ligi ya Brazil ina wachezaji wengi wageni kuzidi England.
Umeelewa?
Inawezekana ndio maana ya kwanza.
Ligi ya Brazil ina wachezaji wengi wageni kuliko ligi kuu ya England.
Ndio nasema inawezekana.
Haina, ligi ya Brazil haina wachezaji wengi wageni kuzidi England.
Lakini wametoka.
Lakini Brazil ndio vinara.
Lakini wametoa. Kwa kuna kigezo kingine cha kutoa.
Brazil ndio vinara.
Yaani mimi
Kutoa wachezaji.
yaani nadhani tunge
tunachokifikiria, tunachokifanya ni kitu sahihi. Lakini kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia jana kwenye mitandao, yaani sisi tukikaa hapa tunatakiwa lazima tuwape watu majibu ya hichi ambacho kimefanyika. Kwenye mitandao jana kila mtu alikuwa anaandika cha kwake. Kuna wengine ambao ni maafisa habari anaandika ni kwa sababu ya unbeaten mechi 49, ni kwa sababu sio yani sasa vile watu wakivichukua wanaamini ndio sababu. Kwa hiyo sisi lazima tuwasaidie wale watu ambao wanatutazama. Ya kwamba bwana sababu ni hii na hii na hii. Kama hiyo uliosema kwamba ukiangalia sasa hivi ligi yetu inaonyesha sehemu kubwa sana ya hizi nchi ambazo zimetuzunguka hapa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ni kigezo mojawapo. Lakini wale jamaa nao wakati mwingine wakifanya research basi watuambie vigezo ni hivi. Ndio maana watu wanapata doubt, mtu anakwambia ligi labda kama Wachazi anavyokuambia kwamba kama kigezo ni hichi, ligi ya Brazil inazidiana, inaizidi ligi ya Uingereza. Kwa hiyo sisi tukija na majibu yale nafikiri inakuwa nzuri zaidi wakati mwingine.
Hiyo hapo umeona hiyo.
Yaani hamna
Sudani wako juu yetu.
mzigo uwapo. Umeona pale juu kuna Egypt, Algeria, Morocco, Sudani, Tanzania.
Egypt, Algeria, Morocco, Sudani.
Tanzania nafasi ya 5 Afrika.
Na ukiangalia hata katika klabu Afrika CAF, Tanzania sasa hivi akipangwa, timu za Tanzania sasa hivi zikipangwa zinaangalia hayo mataifa ya juu hapo.
Ndio.
Aliyekosekanika hapo ni Tunisia.
Tunisia iko namba 8.
Aliyekosekanika hapo ni Tunisia. Huyo Sudan ndo wale akina Mereh, ndo wale Al
Al
Melek na
Hilal.
Al Yes.
Hilal.
Wako hapo.
Omdurman wale.
Hapo Afrika Kusini hapo sasa hivi wame drop kama sio Mamelodi tu, lakini wame drop. Kuna timu inaitwa, kuna timu
Nani?
Ola.
moja mpya imeingia hapo
Wale nani
South Africa.
ya Afrika Kusini.
wale ile ambayo ulikuwa unaomba ipangwe na Yanga.
Ibange na anga.
Ile ambayo inacheza shirikisho.
Mazumo sijui ile.
Amazulu,
Mazulu, Mazumo sijui.
Sio Mazulu bwana, kwa wakati mbona kwa jina fulani la
Pale Angola pale Angola
Marumo Gallants, Marumo Gallants.
Malumo.
nao kuna timu kama tatu hivi.
Kina Riboro.
Primeiro de Agosto wale.
Agosto hiyo kama tatu hivi ambazo ni kali.
Yes.
Nigeria pale sasa hivi kulikuwa kuna nembo yao Enyimba.
Ni Nyimba. Yes.
Enzi hizo kulikuwa kuna Enyimba.
Nigeria soko lao la ndani hata walipokaa pale naona wamependelewa.
Lakini sasa hivi inavyoonekana kuna Rivers,
Nigeria sasa hivi wanadhulumu tu, hata mashindano ya kimataifa timu zao nyingi zinadhulumu.
kuna Rivers sasa hivi ana Plateau labda hivyo.
Plateau.
Na hapo Zambia unaona, yani ukishaona wachezaji wazuri wanatoka huko wanakuja huku.
Kuja mtu kuhamia na jambo ana mambo mengi, lakini tunashukuru kwa research tuabidi
Ya 39 duniani.
Embu tufikirie tu kawaida. Kuna England, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, kuna Hispania, kuna Italy.
Ndio.
Kuna Uholanzi, LDVC.
Na Ureno.
Umeona? Kuna ligi kuu ya Portugal. Kuna ligi ya Brazil, kuna MLS.
Marekani. Kuna ligi ya Austria, Misri wa 13 kidunia. Kweli?
Mexico umemsahau.
Wale sio wana research.
Unajua mimi nimeona kwa kwetu hapa Tanzania.
Research wale.
Kwetu Tanzania shaka imekuja, nadhani imekuja kutokana na timu yetu ya taifa. Ukiangalia labda ligi bora tungeamini tungekuwa na wachezaji bora.
Lakini hawajasema mambo ya timu ya taifa.
Lazima wataangalia vigezo vyote.
Clubs strongest league wale wamezungumza.
Ndio wasemaje?
Hawajasema mambo ya timu ya taifa.
Sasa ni ligi bora lazima itazalisha timu za taifa bora.
Kwa mfano England,
Sio lazima.
Sasa England ni timu mbovu ya taifa.
Sio lazima.
England wamecheza nusu
Sasa
Inafika mpaka nusu finali kombe la dunia.
finali. Nusu finali World Cup wamefuzu zote.
Wanacheza kombe la dunia.
Wamefuzu Euro wamecheza nusu finali. World Cup wamecheza iliyopita wamecheza nusu finali, hiyo wamecheza robo finali. Kwa hiyo hawana timu mbaya.
Hana timu mbaya au babu.
Umeona Hispania hawana timu mbaya. Kwa hiyo ukiwaangalia hawa wengine, sisi hata chani tungekuwa na timu hata chani imeingia. Hatujapata timu. Ndio maana wakati mwingine unaleta maswali yanakuwa mengi, lakini kwa sababu research tunaiheshimu.
Bwana research ishafanyika ile nafasi ya 5 na
Tuipe hongera,
Okay,
39.
sisi tunatamba kwa sasa.
haina shida.
Kwa wakati huu tunatamba kwa nafasi hiyo ya tano.
Jana Simba wamepata pointi 3.
Ushamaliza kwanza, tushamaliza hapo.
Hilo tunaliacha kiporo kwanza.
Kwa mikimbio au?
Haya, mikimbio tushamaliza.
Bado tuko
Tatafuta vigezo hapo.
Bado ndo tunaingia sasa.
ndo sasa.
Kwa hiyo tunaanza mikimbio au Samba Loketo?
Samba Loketo nimeona pale kuna gazeti limeandika Samba Loketo. Alafu kafu yaifuata Simba da, bosi mpya afunguka kila kitu. Baleke atupia tena Chama balaa. Chama alirudi. Basi jana mchana hivi.
Alirudi
Mchana watu wako wanauliza ataanza
au atacheza?
au atacheza? Kocha karudi yule. Ataanza atacheza jana mchana.
Atacheza?
Sasa baada unasikia
Kacheza katengeneza mbili.
Baadaye akawa ndo hivyo.
Cyprian. Baada ya sasa hiyo nilipata mimi zote baada ya sasa mchezo ushachezeka. Matokeo yameshatoka. Kwenye mitandao kuna watu wakasema bwana yule Chama acheze tu na kama akiumwa tuletewe vyeti kwanza.
Wewe umeonaje lakini Philip jana wewe? Samba Loketo, Chama, Brazili, Mgunda, Baleke umeonaje?
Hivi Samba Loketo ndio inachanganyisha Mgunda, Brazil.
Singida? Mgunda na Brazil.
Jana
Wewe umeonaje wewe wa Brazil wale Singida?
wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri nani sasa?
Wamecheza vizuri nani sasa?
Wamecheza vizuri kabisa kabisa.
Ila mimi
Nani? Ngoja chance.
nilichokiona kila mmoja kaingia kwa mfumo wa mwenzake. So walisema kama Chama sijui kocha sijui nini.
Wamecheza vizuri kabisa. Na wewe goli la kusawazisha lile likawapanikisha.
Kwa jana kila mmoja kaingia mfumo wa mwenzake kwa sababu jana namuona Chama ambaye anakimbia.
Mwenzake.
Kuna muda Simba anapoteza mpira, Chama anaenda kukaba. Kwa hiyo kila alichokuwa anakihitaji kocha kwa Chama kimefanyika.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Aishi Manula bado kipa namba 1 Tanzania.
GG.
Ni kweli?
Kabisa.
Ni kweli?
Mimi si ndo nauliza.
Namba 1. Aishi Manula namba 1.
Aishi.
Namba 1.
Aishi Tanzania wani anatoka Morogoro hapo.
Abel ni kweli? Morogoro kwa sababu mkoa wako.
Morogoro Tanzania wani Aishi Salum Manula.
Aishi Manula ni namba 1.
Alafu mtu kama anasema Aishi sio namba moja amtaje namba moja wake.
Sasa kuna
Kwa sasa kama amtaje namba moja wake.
Kwani vita?
Anasema Aishi sio namba moja kwa sasa.
Kwani vita?
Asema namba moja wake.
Kwani vita?
Sio vita.
Tunakubaliana?
Aishi kuwa namba moja haiwezi kuepuka mapungufu yake.
Sasa
Haina shida.
Mmoja kumbuka wewe muulize namba
hiyo ajenda nyingine sasa.
Haina shida.
Sasa hiyo ajenda nyingine sasa.
moja sio namba moja. Hujapewa mapungufu yake.
Huko sasa mimi hiyo ni ajenda nyingine. Hapa swali limeulizwa hivi.
Tukubaliane swali.
Ngoja. Aishi Tanzania wani sio Tanzania wani?
Mimi sioni hilo swali kwa sababu hata sijaona haja ya kuuliza hilo
Diara kwa yani
Diarra si nje.
swali.
ngoja basi.
Diarra katoka mbali Tanzania.
Diarra ni nje. Tunataka hapa ndani.
Tanzania tunazungumzia.
Unataka mimi nijibu?
Sasa hilo swali gani la kuuliza?
Jibu.
Kwa sababu mwisho wa siku Taifa Stars kipa anadaka ni Aishi. Ndio chaguo la kwanza.
Kwa maana yake ndo namba moja.
Kwa namba 1.
Yaani haina haja, yaani swala la kusema Aishi kwamba ni namba moja au sio namba moja, sioni kama ni mjadala.
Sio swali kiufupi.
Haya basi sawa basi ngoja tuliache kwa muda, tuliache kwa muda hilo swali.
Yaani sio swali kwa sababu ndio kipa ambaye anadaka timu ya taifa.
Tutarudi tena tulichakatue vizuri.
Tutaliboresha vizuri.
Tutaliboresha vizuri zaidi zaidi. Haya basi, leo hii kuna fainali ya CHAN. Kuna mazoezi yamefanyika jana, fainali ya CHAN.
Ndio.
Bila shaka watu wameona, wameshuhudia.
Kwenye finali kuna story nzuri babu. Hayo mataifa mawili kuna kipindi cha hivi karibuni na Senegal.
Algeria na Senegal.
Kwenye kipindi cha hivi karibuni michuano ya kwa maana ya ndani hapa Afrika, timu za national team zimekuwa zikifanya vizuri. Zimecheza finali ya AFCON zilizofanyika, ila Algeria anachukua ile. Wakaja wakakuta nani akacheza tena Senegal finali akachukua yeye. Wamekutana pia tena kwenye CHAN au wako mazoezini jana. Jana jioni ilikuwa hiyo.
Nafikiri kuna kitu cha kujifunza kwa maana ngoja kwanza usitaki kunipeleka huko.
Hizo ndio ligi bora sasa.
Hao wachezaji wa ndani ndio hakuna Sadio Mane hapo.
Kuna kitu cha kujifunza kwa maana kwamba kwenye timu za taifa Senegal, Cameroon, Algeria, Morocco,
Tunisia
Tunisia Na Misri zimekuwa katika compact form ambayo formations ambazo lazima zitakutana katika
na Misri.
Ongea kiuchambuzi hapo.
Lazima zitakutana katika eneo la fainali.
Kilele cha mafanikio.
Kama sio tano bora basi tutakuta hapo. Kwa hiyo hao Senegal sasa hivi wanajitahidi kweli kweli kufika angalau mbali.
Sahihi.
Najua Bele ana dukuduku. Lakini hebu tuangalie mkutano wa waandishi wa habari jana mara baada ya mazoezi hayo
Bwana, ule uwanja unajua mazoezi tu ule.
Ule wa mazoezi.
Ule si kama JK pale ulivyo.
Nyasi asilia ile kaka.
Ale asilia tu sisi tuna bandia lakini kama JK.
Kama ile asilia kule bandia haiwezi kuwa kama JK.
Algérienne qui a montré de très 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 belles choses. Voilà, et on veut que la fête soit belle. On va bien représenter notre pays. On est prêt pour jouer cette finale et pour la rendre belle.
Moutao. Asalamu alaikum. Bon, ñu ngi waajal final, nekk compétition boo xamante ne tey préparé woon nañ ko bu baax. Yàlla def tey ñu ñëw ba final, te final moom mooy fête football quoi.
Mkutano wa waandishi wa habari pamoja na viongozi Kifaransa kile.
Sasa Kifaransa nyumbani kwake. Sasa hivi Kifaransa
Algeria na Senegal. Wala hata wababaiki. Wao.
Wote wanazungumza Kifaransa.
Wote wanazungumza Kifaransa. Twende mtaani sasa.
Kwa Ali Bakari.
Kwa Ali. Ali tunaendelea kumwandaa, wakati tunamwandaa Ali turudi katika
Lakini unajua ndo wiki yetu tunaelekea kwenye Champions League na Confederation Cup. Kwa hiyo
zinaondoka wiki hii
tukauone ubora sasa wa kimataifa.
Zinaondoka wiki hii. Yule anaenda Tunisia na yule anaenda Conakry.
Guinea.
Conakry Guinea kule.
Babu naenda?
Oloya.
Shoge babu. Naenda wapi kwanza?
Conakry.
Wewe na Tunisia?
Acha tu.
Alafu Tunisia kuzuri, Yanga wanaenda wakiwa na rekodi nzuri.
Kule kuna baridi sasa hivi eh?
Yanga mara mwisho wacheza mechi ya CAF.
Zote.
Si kule kule.
Walishinda ngapi?
Moja pale. Ndio walivunja mwiko kwa nani
Kule kule. Alafu Ali juzi anaanza kusema oh sijui tunawafahamu. Ali. Ali
Na Ali amesema kwamba kwa level alofikia Yanga sasa hivi katika lile kundi Yanga ndio top dog. Kwa hiyo wao hawana hesabu siuza kwa Mkapa atoki mtu, wao kokote Afrika
wanakupiga.
Ali nakuita mara ya pili. Ali Kamwe.
Maneno
haya.
Maneno anatupa. Ahmed je, unamwambiaje?
Alafu akitoka huko wanakuja hapa kucheza na Mazembe.
Na Mazembe. Ahmed. Ahmed naye umesema Ali. Ahmed je na?
Ahmed hajajitamba.
Hajajitamba.
Mimi sijamsikia au labda kama wenzangu umemsikia.
Ahmed kiu yake ilikuwa mechi ya jana hatari.
Labda baada ya leo wataanza
Labda leo sasa tunaweza tukamza. Wanacheza mechi kesho.
Na
Al Hilal.
Ahmed kasema mashindano yanayokuja ndio mashindano yao. Naye katamba.
Champions League.
Ahmed
Kasema hao ndio mashindano yao yani.
Umesikia huku?
Ahmed na mara ya pili. Ahmed.
Lakini anaweza kujisifu hivyo kwa sababu kwa rekodi ya miaka 4 iliyopita Simba imefanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika.
Konak.
Kwa hiyo anaweza, ana nafasi ya kusimama na kusema anachokisema. Mimi namuunga mkono Ahmed kwa sababu timu yake imefanya vizuri.
Basi timu zinaondoka. Simba anacheza tarehe 11.
Simba 11, Yanga tarehe 12.
Mechi itaonekana hiyo. Alafu Yanga tarehe 12.
Tarehe 12.
Mechi itaonekana hiyo. Katika mechi zile zote Champions League, mechi gani ambayo unatamani kuiona?
Hiyo ya Simba nataka nione.
Ya pili?
Ya pili nione Yanga.
Yanga kombe la shirikisho.
Achana na Champions. Wale club.
Kwa maana Champions League zile mechi.
Na wale wengine. Juzi nilikuwa naziangalia mechi. Kuna mechi kali sana. Mamelodi Al Hilal.
Mamelodi na Al Hilal ya Sudan.
Al Hilal.
Hao ambao wanajiandaa hapa.
Yani baadaye, yani kwa maana kwamba watakavyoenda watakutana.
Hao wanajiandaa Al Hilal kutoka hapa na South Africa na Mamelodi.
Ndio hapo baadaye kuna mechi hizo kali.
Baadaye.
Kuna mechi kali ambazo yani baada kama raundi tatu hivi. Maana hizi zinakwenda mpaka April.
Mpaka mwezi wa 4.
Mpaka
Mpaka mwezi wa 4 na maana raundi tatu zinachezwa. Yaani mechi za mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo Simba na Yanga wanaanzia away, wanakuja nyumbani wanacheza mechi moja moja, alafu Simba anaenda St Mary's hapo.
St Mary's Vipers.
Uganda.
Na Vipers. Kwa kuna timu ambazo ni nzuri kuzitazamika.
Wakati wa Yanga
Yaani ningepata nafasi ya kuiona mechi ya Simba nani Vipers wengine nani wako na Simba wako na Raja Na mechi nzuri sana na yenyewe.
Na Raha Casablanca.
Ali Bakari, kama uko tayari uko mtaani, sisi tuko tayari kusikia nini ambacho kinajiri katika magazeti mtaani. Nini ambacho hasa hasa kimetokea Ali? Naona uko kwenye sehemu ya mshamsha hapo Mabibo, kuko vipi pamoja na mashabiki? Top 5 kwa Tanzania ligi, alikadhalika jana Simba wamecheza Samba Loketo, Samba Loketo. Leo kutakuwa kuna nini?
Walachi.
Asante sana Filipo Cypriani, kama ulivyotangulia kusema, kweli kabisa tupo eneo ambalo lina heka heka nyingi sana za utafutaji riziki. Hapa ni Mabibo sokoni, unaweza ukaona magari na shughuli zingine zote ambazo zikiwa zinafanyika hapa. Umetangulia kusema ya kwamba
Okay, Ali bado hajakaa sawa, basi wakati wote tutakuja kwake kucheza Machi 7 ile mechi kati ya Mamelodi na Al Ahly Machi 7.
Al
Al Hilal
Hilal. Yaani Al Hilal ukitoka hapa, umeona kesho tunacheza na Simba. Na Simba na Mati bado ndo itakuwa imeisha, si ndio? Wanatoka hapa wanaenda hapo Afrika Kusini.
Kwanza kuna 24 na 25 wanaanzia Misri. Alafu Al Ahly wanaanzia Misri, alafu wana tarehe 7 ndio wiki inayofuata Wanacheza na Afrika Kusini.
Al Ahly Ndio.
Na Mamelodi Afrika Kusini wanacheza.
Mamelodi. Mechi hizo.
Hiyo mechi kali sana. Alafu Merek na Esperance.
Merek Esperance de Tunis.
Bonge la mechi hilo.
Sudani au? Au Merek iko Tunis.
Kuna si wanakwenda huku na huku.
Huku back to back
Mechi nzuri hiyo.
Wataenda huku afu na watakuja huku.
Merek wanaweza wakatumia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alafu kuna nyingi inawezekana.
Kwa sababu uwanja wao haukidhi vigezo na Al Hilal wamegomea wasiutumie uwanja wa Omdurman. Yaani hawataki Al Merrikh watumie uwanja wao.
Wanajua vurugu za Sudani.
Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zimepeleka request
Zamalek pia kuna mechi nzuri ya Zamalek.
Alafu pia nimeona kama mechi ya Simba
kwa taifa. Na hata Vipers Uganda, Vipers juzi nilikuwa namsikia Magogo, uwanja wao nao umefungiwa. Kwa hiyo walikuwa inaweza Vipers yani walikuwa wanatamani kuja kucheza Tanzania, lakini yule rais wa FA ya Uganda akasema kwamba kwa sababu Tanzania ni washindani wetu hatuwezi tukapeleka
Peleka timu.
yaani wanataka Simba wacheze na Simba mechi zote hapa da.
timu. Yaani viwanja Uganda hawana viwanja vinavyokidhi.
Unanisi
Hivyo.
Babu umeona hiyo?
bado kwenye marekebisho.
Wale
Nambole.
Siende Kenya.
Vipers wanataka wacheze mechi.
Marekebisho.
Siende Kenya.
Kenya nao hawaja qualify uwanja wao, kuna uwanja ambao umekidhi vigezo vya CAF.
Nimeona pia
Yaani kwa hapa East Africa ni Tanzania tu, Benjamin Mkapa.
Kenya hapo bado
Waje tu.
Nani nimeona pia mechi kama nimeona, nimesoma si sehemu mechi ya Simba itakuwa ina mashabiki kule.
Wapi?
Gine.
Conakry.
Gine, kuna hiyo taarifa nimeona kwa hiyo
Mimi sijaona.
Mimi nimeiona somewhere, sio kwa sio ni Gift kitu kama
sasa sijajua.
Kwa sababu ya nini?
hicho yani.
Nadhani kwa sababu za kiusalama.
Kuna mambo nafikiri ya kizi.
Unajua Guinea ni nchi ambayo ina mapinduzi ya kijeshi. Yaani kuna mgogoro kati ya jeshi na serikali.
Kwa Simba wanaweza kama itakuwa hivyo, wanaweza kanufaika kucheza mechi pasi na kuwa na mashabiki.
Okay.
Afu akarudi hapa kuja kucheza na mechi moja na Waarabu.
Walicheza mechi moja kule kwa hakuna mashabiki na wakapigwa.
Mechi nyingine kule Confederation ambayo mnatamani kuiona
Yeah, na Seki
Walicheza na nani wale?
Na Seki.
Sekimi nani sio Sekimi, yes Gendarmerie nafikiri.
na wale nani? Yes, gender yeah.
ndio.
Yeah, ile 3-1 sio 2-1 goli anafunga Bernard Morrison, cross ya Shomari Kapombe.
Kwa hiyo kutokuwa mashabiki nayo sio kigezo pia.
Okay, Ali, kama uko tayari basi sisi tunasubiri kwa hamu kusikia kutoka kwako nini ambacho kipo katika magazeti hapo. Nikumbushe tu kwamba tunazungumzia mambo ya top 5, top 10 kwa timu ya Tanzania ligi yake kuwa katika amsha amsha, alikadhalika ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea na mambo mengineo. Vipi huko Samba Loketo?
Naam, asante sana Filipo. Naam, tayari umetaja hiyo taarifa ama hiyo ripoti Ni ripoti ya shirikisho la kimataifa la historia na takwimu IFFHS ya kwamba ligi yetu inashika nafasi ya 5 na 39 kwa dunia, 5 ni kwa Afrika. Sasa kwanza tuchungulie kidogo sana magazeti yamesemaje hapa. Hapa kama kawaida wenyewe magazeti huwa wanayaning'iniza hapa ili iwe rahisi kidogo kuyaona. Kuna gazeti la Msimbazi, kuna gazeti la Wananchi Sport, kuna gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Champion. Ukianza na gazeti la Champion lenyewe limeandika mabosi Yanga wafanya umafia Tunisia, wateka uwanja hoteli, ndugu wanabi wasimamia show nzima. Alafu chini huko kuna habari, hili ndilo pira Sambaloketo ambalo Filipo Cyprian umelitaja hapo. Tukihamia katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika kafu yaifuata Simba da, bosi mpya afunguka kila kitu, Baleke atupia tena Chama bala. Kama unavyofahamu ya kwamba Chama jana ametoa asisti mbili katika magoli 3-1 ambayo Simba ilishinda jana. Msimbazi yenyewe anasema shikamoo Simba, Singida Big Stars wapigwa 3-1 kama wamesimama. Baleke, Saido, Sako watupia kambani, boli limetembea kinoma, soka mixa biriani, Samba Simba yahamishia ugomvi Horoya. Tukimalizia na gazeti la Wananchi Sport lenye linasema sababu 5 zaipeleka Yanga Dubai kufikia bonge la hoteli. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zimeteka katika vichwa vya habari vya magazeti asubuhi hii ya leo. Nimezungukwa na watu wengi hapa, wanafahamu ya kwamba ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwa Afrika na 39 kwa duniani, lakini wanafahamu ya kwamba jana Simba Sports Club ilipiga mpira mwingi na kushinda goli 3-1 dhidi ya Singida Big Stars, na wanafahamu ya kwamba leo kuna mechi mbili, Azam FC itakuwa kule Dodoma kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Young Africans itakuwa hapa Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Namungo. Hiyo itakuwa ni saa 12:30. Labda tuzungumze na waliokuwepo hapa. Eh bwana, sogea kwanza hapa. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Karim Ngozoma.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwananchi kindakindaki kama unavyoniona.
Ligi yetu inashika nafasi ya 5 na nafasi ya 39 kwa dunia. Wewe kwanza kama Mtanzania na mdau wa soka, hili umelipokeaje?
Jambo zuri, nimelipokea vizuri kwa sababu ligi yetu mpaka imeshika nafasi kama hiyo, ina maana sasa ulimwenguni inatambulika. Ni jambo la kujivunia. Zile kelele tena na midomo midomo yetu ya kusema kwamba ligi yetu imeshuka thamani, imepanda thamani, kumbe sasa hivi imepanda thamani na mpaka imekuwa nafasi ya 5. Kwa kwanza tunashukuru kwa kufika nafasi ya 5 kwamba tunajua hata tunachokigombania kumbe duniani na Afrika nzima inakitambua kwamba Tanzania sasa akipatikana bingwa basi ujue ndio bingwa wa 5 katika nchi za Afrika.
Unafikiri kitu gani kimepelekea dunia ikafahamu kwamba Tanzania kuna ligi ya mpira?
Nafikiri uwekezaji na udhamini mwingi uliojitokeza katika misimu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna wachezaji wa thamani kubwa sana wa kuja hapa Tanzania, tofauti na miaka ya nyuma. Zamani miaka ya nyuma milioni 50 60 ndio ulikuwa usajili wetu. Sasa hivi tunakwenda mpaka kwenye milioni 600 700 na mshahara milioni 23. Nafikiri hiyo ndio thamani ambayo ilopanda.
Azam TV imewekeza na inaonesha mechi zote za ligi ya NBC. Unafikiri hiyo nao ni sababu?
Sababu kubwa sana, kwa sababu jana nilikuwepo, walikuwa wanaazimisha miaka yao 10 Azam TV. Hii ni sababu kubwa kwa sababu Azam imeimprove sasa hivi, wanaonyesha mechi nchi nyingi Afrika. Ina maana kwamba sasa hivi nao Watanzania wanakata kibadili channel, wanaona yeye Tanzania ndio ligi ya 5, na hata wakitazama na ubora wanaamini wanapata majibu sahihi. Yote ni kwa sababu ya Azam naye kuchangia na wawekezaji vile vile.
Umesema wewe Young Africans leo dhidi ya Namungo FC pale dimbani Benjamin Mkapa, utafanya kile walichokifanya wenzako jana?
Mimi kwa sasa hivi ukinifananisha na wao walofanya hicho kitu jana, vitu viwili tofauti. Yeye kafanya kwa utashi wake, anacho anachokigombania na yeye anakijua. Na mimi kwangu mimi ninacho ninachokigombania, kwa sababu kwanza unazungumza na bingwa mtetezi. Kwenye ligi hiyo ya 5 kuna bingwa wao ambaye ndio Mwananchi. Niko juu kwa pointi 3. Usiku na mechi ngumu dhidi ya Namungo kihistoria, lakini kwa mpira wa Kitanzania sasa hivi hata mwana Simba ukimuuliza anakwambia matokeo Yanga anapata. Mfano jana tumeweka hapa 10,000 kwa shilingi 5,000 kwamba Singida anashinda ile mechi. Lakini watu wa Yanga jana tulijitokeza. Leo tena tukiwaambia jamani, Singida mnamdhamini vipi, wenzetu hawataki kujitokeza kuonyesha ushirikiano.
Goli la Sako.
Wanajua kabisa kwamba matokeo yatajitokea.
Goli la Sako wakati anafunga, wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga, kwanza umelipokeaje?
Goli zuri. Goli zuri sana, na kwa sababu naongea hivyo goli zuri, hii imeleta majibu kwa watu wa Simba. Goli hili alifunga mwenye mpira wake Tanzania Mayele mwaka jana. Wakasema magoli haya yafungwi huku, yanafungwa kimataifa. Lakini jana akafunga Sako, tumeona wote tumeshangilia. Kwa hiyo ni jambo la heri, mpira unabadilika, umekuwa kumbe magoli yale ya kafu kumbe hata huku yanafungwa, huku alianza Mayele.
Simba mpo? Simba ambo na kinyonge sasa, sogeni mbele, sogeni mbele.
Sogeeni mbele. Wapo wapi? Wapo wapi hizi? Na wataka hebu sogea, sogea huku. Sogea, simama hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Upo vizuri?
Safi.
Bwana, jamaa ametamba, anasema ameanza kufunga Mayele bwana, itakuwa ni dhidi ya Azam FC. Ni kweli?
Ameanza Mayele?
Kufunga lile goli alilofunga Sakho jana.
Hebu angalie kwanza assist iliyotolewa imetolewa na nani? Imetolewa na ile assist sio mara
Shomari Kapombe.
Alishaye kutoa assist kama ile michuano ya kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas, imezaa goli bora, kwamba ni dalili tosha kwamba sisi hatubahatishi.
Na wao Yanga wanasema alitoa assist Juma Shabani kule Chamazi.
Sasa Juma Shabani fanisha na Shomari Kapombe bla.
Aina ya goli lililotolewa tuache na assist.
Aina ya goli iliyotolewa. Ni kweli goli ilikuwa ni nzuri, lakini sasa ukija kuangalia huyu mtu sasa alofunga huyu, shida huyu alofunga kaanza kufunga kafu. Kaja hapa yani kama akaona kama vile yani tuseme kaboresha ule utamaduni wake, kwa sababu ule kabahatisha. Ni mara Bwana Mayele kabahatisha.
Nani amebahatisha? Bwana kweli alibahatisha.
Unajua unavyomuuliza mtu mwambie atoe na evidence. Mimi ninavyojua mimi Mayele kafunga goli dhidi ya Biashara, akaja akafunga tena dhidi ya Azam. Magoli mangapi?
Mawili. Bwana anasema mawili hapa. Kwa hivyo ni sawa na Sakho. Ila ni michuano tu tofauti.
Akaja akafunga dhidi ya
Sasa blaza, unapoongelea biashara unafananisha na ASEC Mimosas.
Unaona kazi.
Kuna kitu neno ASEC ba mdogo.
Alafu yote yanatokea goli lile pale. Kwa biashara ni goli lile.
Kwa biashara ni goli lile
upande wa kusini wa Benjamin Mkapa.
Wa Benjamin Mkapa, si ndio? Ndio maana nimekwambia yule bwana abahatishi goli lake lile lile, maeneo yale yale. Zidi ya ASEC pale pale, ni mtapasi ni yule yule.
Wa Simba mwingine, hebu Simba mwingine. Shabiki mwingine wa Simba, hebu sogea. Hebu sogea. Hebu sogea. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwanza ushindi wa jana wa 3-1 umepokea?
Nimepokea kwa furaha sana. Maana si hatubahatishi, sisi tunapiga tu kila mtoto anayekuja mbele pale. Sababu ukizungumza Saido pale ni mtu mwenye roho mbaya. Anapiga kama anapiga vile vile yani.
Safari yako katika ubingwa unaionaje?
Ubingwa wa ligi kuu? Anachukua huyu mwenzangu anaenda kudraw tu mbele.
Wewe je?
Mimi hapo yeyote anayekuja nikipiga kuanzia 3 kwenda mbele.
Kwamba kudraw niko kwa wenzako tu, lakini wewe
Unajua bwana, huyu yeye akidraw mimi kwangu na fly. Sababu naambiwa adui muombe njaa, njaa yake yeye mimi kwangu neema.
Ulivyotazama mpira wa jana, ni Chama kaingia kwenye mfumo wa Robertinho ama Robertinho kaingia kwenye mfumo wa Chama?
Robertinho kaingia mfumo wa Chama, maana Chama pale ndio midfield bora. Kocha yote anayekuja pale lazima aunganike na Chama, sio Chama peke yake, hata ukienda Barcelona, ukienda wapi, Barcelona kipindi kile ya moto, kocha yote anayekuja alikuwa anaingia kwenye mfumo wa Messi, ndio ili awe bora zaidi.
Ikimkuta changamoto ambayo itamfanya asiingie uwanjani akawa nje, kwa mfano, wewe unafikiri kifanyike nini?
Inategemea na mchezaji, sometimes anaamka sio vizuri, kuona ni binadamu vile vile.
Siku ukimwona kwenye benchi utaridhika?
Anaridhika.
Utaridhika?
Maana yule ni kocha mkubwa.
Shabiki mwingine wa Yanga, shabiki wa Yanga tumalizie. Sogea hapa, sogea hapa. Bwana, na notebook yako bila shaka ulikuwa unaandika yale ambayo wanazungumza wenzako. Simba Sports Club jana imeshusha kipigo cha 3-1 pale dimbani Benjamin Mkapa. Wewe kama shabiki wa Yanga kwanza umepokeaje matokeo ya Simba?
Nawapongeza watani wangu. Wamepambana iwezekana walivyoweza kwa uwezo wao. Basi inshallah ni jambo zuri la heri.
Mechi yako ya leo wewe unaizungumziaje?
Ushindi upo pale pale. Ushindi.
Wewe bwana we, nini kinakupa imani? Na Mungu amekuwa akikusumbua japokuwa una mechi mbili mfululizo ya msimu wa mwaka jana moja na msimu wa mwaka huu raundi ya kwanza moja, lakini bado Namungo sio timu ya kubeza kwako wewe.
Kinachofanya nijiamini, maana tuna kocha anayejielewa, tuna kikosi kizuri, wachezaji wazuri. Kwa hiyo lazima nijivunie kikosi changu na timu yangu ilivyojipanga.
Mashabiki wenzako wanasubiria leo nini, mtafanya nini ili kulipa ile ya jana? Nawe upo katika hali hiyo?
Mashabiki waendelee kufurahi, maana wananchi tunalala usingizi kama wote. Yaani hatulali tukaota kuhusu Namungo, tunalala tukiota kuhusu kimataifa.
Ulilala kweli kwa goli lile la Sakho?
Sakho nampongeza, amefanya vizuri, ni mchezaji mzuri na amefanya vizuri. Lakini tuangalie mambo kama yale, wachezaji wenzake waige mambo mazuri kama yale. Mchezaji kama amefanya vizuri, lazima useme ukweli, amefanya kitu kizuri. Hata wakina Mayele wamefanya vizuri na wataendelea kufanya vizuri, wachezaji wazuri Tanzania hapa.
Asante sana Filipo Cipriani. Haya ni baadhi tu ya maneno ya mashabiki kutoka hapa eneo la Mabibo. Tunaweza tukaishia hapo, mimi na wenzangu hapa Omari Shabani na dereva wetu Ali Mubaraka. Hakika wengi hapa wanapenda kuzungumza, lakini nirudishe kwanza kijiti kwako.
Asante Ali, ukiwa katika mitaa ya huko watu wamepokea kwa hisia tofauti tofauti mechi ya jana, tunakubaliana?
Sahihi, yes, sahihi.
Samba Loketo.
Samba Loketo. Na kuna watu wanaishi kwa matumaini makubwa Mechi ya leo. Yaani kuna watu wana matumaini makubwa kama ambavyo Yanga na Namungo.
Mechi ya leo una maana Yanga na Namungo au Dodoma Jiji na Azam?
Jana kuna watu, nazungumzia mechi ya Yanga na Namungo. Jana kuna watu waliishi na matumaini makubwa mechi ya Simba na Singida. Leo imekuwa vice versa. Kuna wengine nao wanaishi kwa matumaini makubwa mechi ya Yanga na Namungo.
Una maana gani unaposema matumaini?
Utanielewa.
Baada ya dakika 90.
Baada ya dakika 90 utanielewa. Yaani kuna watu saizi wanaishi kwa matumaini makubwa kwamba leo matumaini yao yako hivi.
56 kwa 53 ni pointi hizo zinatofautisha watani wa jadi.
Point 3.
Yes, kwa maana Yanga anaongoza pointi 56, michezo 21, Simba pointi 50.
Ulikuwa unanong'ona hapo unasema Simba ina michezo migumu.
Nilikuwa najaribu kuangalia ratiba ya Simba na Yanga. Nilikuwa najaribu kuangalia Simba ratiba yake, mfano mechi za nje, nje ya Dar, mechi za away, ana mechi dhidi ya
Mechi ya nje ya Dar. Hivi ukiwa na mechi ya nje ya Dar ni ngumu.
kwa mazingira ya kwetu hapa na hizo timu ambazo zinacheza kwenye viwanja nje ya Dar es Salaam ni tofauti. Hebu angalia hizi timu za mikoani zikicheza kwenye viwanja hivyo vya mikoani against Simba, Yanga na Azam, ndio hivyo hivyo ambavyo vinacheza performance hiyo kwenye viwanja vya Dar hapa. Unaweza kukuta ni mechi chache sana, unaweza kukuta ushindani ambao unatoka viwanja vya mikoani kama ambavyo ilikuwa Singida walivyocheza dhidi ya Simba kule, pengine unaweza kusema kidogo hata kwenye performance ya jana labda unaweza kuzungumza hivyo. Lakini timu nyingi sasa za mikoani hapa zikija Dar zinakuwa tofauti na performance kama ambavyo zinacheza kwenye viwanja vyao.
Okay. Unafikiri leo katika mechi ya leo Mayele anaanza ama nani Musonda?
Nikimbie.
Leo Yanga wanatia full mkoko.
Wote wanacheza?
Wote, sio wote, yani full kikosi cha kwanza cha Yanga wanachokijua.
Nataka kufahamu tu katika ile positioning.
Wanadabu wawili pale.
Wote Mayele na nani?
Mayele na Kennedy Musonda watakaa pamoja.
Na Musonda watakaa pamoja?
Fiston Kalala Mayele namba 9, Kennedy Musonda namba 10.
Azizi.
Wingi moja Aziz Ki, wingi moja mwalimu atachagua. Ana machaguo, ana Bernard Musa, ana Bernard Morrison, ana Faridi Musa, ana Tuisila Kisinda, ana
Jesus.
Dickson Ambundo, ana Jesus Moloko, anaweza akachagua.
Jesus. Lazima aanze na Jesus.
Hapa ndani pia ana machaguo mengine, ana Mudathiri Yaya, na Salum Abubakar Shwaboi, Ali Daucho sijajua kama karudi kwa sababu alikuwa injury, ana Yani Kibangala ambaye muda mwingine anaweza akamtumia hapa chini.
Au muelewi, lakini
Dumbia ulimuelewa juzi?
Juzi nafikiri
Kwa maana
juzi wewe ulimwonaje?
Mimi nataka maoni yenu bwana.
Juzi wewe ulimwonaje? Leo jua umekuja na vitu vya kiuchambuzi, umezungumza compact, umezungumza diagonal, umezungumza 442 diamond. Hebu niambie juzi ulimwonaje?
Dumbia.
Aliingia kipindi cha pili kilivyoanza tu akaingia.
Tumpe muda.
Yaani sijui leo kwanza.
Leo kwanza nini sasa?
kama anaanza au
Nashindwa kutamka.
Kutamka nini?
Kuna kitu kimekaa hapa nashindwa kukitamka.
Kutamka nini?
Unaweza ukatamka hapa tukavurugana.
Sema. Au umekaa pale. Wewe umeonaje Mama Dudumia?
Chazi nisaidie.
Ngoja kwanza, wewe umeonaje?
ndio maana akaomba.
Chazi nisaidie.
Au muomba msaada?
Chazi nisaidie. Niachie.
Ngoja basi haya. Fau haya, fau.
Swali langu hili hawaruhusiwi kujibu.
Swali lako. Haruhusiwi kujibu.
Mimi si ndio niuliza mwenyewe.
Mimi nakuuliza. Yanga imemsajili Metacha juzi amecheza. Umeonaje? Hajaruhusu bao juzi. Umeonaje?
Yaani unajua kuna force katika mwanadamu. Kuna force, roho nyingine inakwambia sema ndio, nyingine inakwambia sema hapana. Yaani nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu. Mimi nakuuliza, Metacha juzi amecheza hajaruhusu bao. Performance yake umeionaje?
Kwa mechi moja kweli.
Sawa. Aya, Mudathiri haya ambaye amecheza kwenye kipindi cha hivi karibuni hapa kama mechi 3 4 hivi. Na ameingia kwenye first team. Vipi muda?
Kaitikia huyu yuko sawa.
Watu wasikie hivyo, watu hawaelewi. Kuna watu hawaelewi maana yake nini?
Alafu kuna kitu nimekikumbuka. Hivi baada ya Mapinduzi Singida wamecheza mechi ngapi?
Baada ya mapinduzi.
Za ligi kuu na mashindano mengine.
Na matokeo yao.
Unajua kuna mtu anakula raha tu hatumkumbuki.
Babu, mbona tutoka kwenye reli bwana na Dumbia?
Kuna mtu?
Kuna mtu anakula raha tu afu hatumkumbuki alichokifanya Mapinduzi na alichokifanya kwenye ligi vitu viwili tofauti.
Nani?
Kazadi au?
Ndio hicho na jana bana mtu yaacha ya mambo.
Yapi?
Haya mambo.
Maswala yangu akiwa hujanijibu.
Wiki ijayo ngoja kwanza tuangalie
Wiki ijayo.
Leo.
baada ya mechi mbili mbili.
Tuangalie leo.
Tumwangalie yule Kazadi.
Kwa sababu mechi Kazadi naeleza jana tumemuona.
Jana Kazadi, yani sikumuelewa mimi.
Hujamuelewa.
Kwa mimi hapa.
Kwako wewe.
Dumbia.
Hujamuelewa.
Sasa Kazadi kumuelewa Dumbia juzi.
Sasa ndio mechi ya Kazadi nimemuelewa mechi ya pili jana.
Au umesema Metacha ni mechi ya kwanza na Dumbia naye ni mechi ya kwanza, sio?
Tusubiri kwanza, tusubiri mechi za leo.
Ah, sawa.
Mechi za leo tusubiri.
Kama atapewa nafasi.
Dumbia atapewa tu. We.
Unaona atapewa nafasi.
Atapewa tu.
Mfano angalia fani.
Kocha Nabi au
Ngoja.
Kocha Nabi si anataka kuandaa timu yake.
Ngoja wewe. Una nafasi ya kushauri. Dickson Job.
Babu mbona nichokoloa
Basi babu. Dickson Job. Babu angalia. Dickson Job yani Kibangala. Angalia babu. Dickson Job yani Kibangala. Hebu toa mmoja hapo Mamadou Doumbia ingi. Hujanisikia au?
Babu acha
Dickson, subiri basi babu.
anacheza na mabeki watatu, center back watatu.
Nabi mara mwisho lini kucheza mabeki watatu?
Ah, si ndio hii kwa Comrade Dumbia?
Lini babu?
Ah, swala sio lini. Kwani Nabi alikuwa anacheza na mastriker wawili?
Kwa sasa hivi si anataka
Lakini amempata Musonda, amechange mfumo, anatumia mastriker wawili. Kwa hiyo hata Dumbia, ngoja kwanza.
Kuna mata.
Kwa hiyo hata Dumbia mwalimu anawezekana akaamua kutumia
Alafu
Sawa, kwa mwalimu atapunguza kiungo mmoja.
center back watatu.
advantage ya Bangala unampandisha juu. Anaenda kucheza midfield 6, alafu hapa chini unaweka watu wako wanacheza.
Aza kama namba 6. Jobu na si ndio?
Wanacheza.
Mwamnyeto ndio hivyo.
Ndio hivyo nini?
Wewe ukiuliza zako unataka wajibu. Wenzako wanataka wajibu.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo nini?
Ndio hivyo hivyo kapteni.
Captain.
Yes, captain wa timu.
Ndio. Kapteni wa Yanga.
Kwa hiyo pale anacheza na hao wangapi? Kwa sababu akimweka Bangala juu anakuwa anasaidia hapa, kwa sababu ana asili ya kucheza hapa katikati. Kwa hiyo anaongeza pale ulinzi unakuwa imara. Hasa mechi kama hiyo ya ugenini, uhitaji sana kuwa na watu na unataka kumweka
Kwa hiyo maana unakuwa na kiungo mwingine mmoja tu.
Unakuwa na kiungo mwingine mmoja.
Muda.
Unacheza muda sina na vile timu inazuia.
Timu inazuia tu muda wote kaka hii.
Sasa sikule mbele una Aziz Ki anaendesha.
Timu inazuia tu muda wote kaka.
Una Aziz Ki anaendesha.
Timu inazuia tu muda wote hiyo kaka.
Ndio nasemaje? Ndio Yanga inavyocheza.
Sasa inazuiaje? Kama anacheza na center back wawili Bangala nani Dumbia na Job.
Na Bangala anacheza juu yao.
Fullback ya kulia, fullback ya kushoto. Viungo wawili wakabaji Mudathiri na Bangala. Juu viungo watatu washambuliaji, Aziz Ki kama nyuma mshambuliaji, huku upande mwingine kwa Eza na Kisinda au Morocco, huku upande mwingine Morrison na nani, juu Kirungu anasimama Mayele.
Morrison itategemea.
Kuna shida gani?
Umeona hapo wachezaji wana character ya kushambulia.
Ah, sasa hapo kuna shida gani?
Sasa una defense, unashambulia, yani hiyo timu imebalance.
Character wachezaji wa kushambulia si mnawaona hapo?
Hiyo timu imebalance.
Hiyo timu imebalance.
Wachezaji wa character ya kushambulia si mnaona hapo?
Wangapi hapo? Si
Unataka wawe na
Yaani hapo
wanne hao.
wangapi?
wabunifu, timu na wabunifu wao.
Wanatosha sana wawili.
Sasa hawatoshi hao.
Okay jamani, haya tupeane assignment, tupeane assignment.
Kabla tujamaliza, wiki iliyopita nani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Gabriel Makalla ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia hichi kipindi.
Hivi yule ni Simba?
Amesema kuna mkutano.
Amesema mwenyewe kabisa.
Hilo amesema. Hilo amesema mwenyewe kuna mkutano.
Yule Mheshimiwa Makalla.
Amos Makalla ni Simba.
Ndugu Amos Gabriel Makalla.
Ni Simba Bana juzi niliona anapiga
Wale watatu tena aje tena kuzunguka.
Na hata kule bungeni kwenye zile timu za wabunge za Simba na Yanga, yeye ndio kapteni wa timu ya Simba.
danadana. Mheshimiwa anapiga danadana.
Alikuwa
Alikuwa
Alikuwa.
Alikuwa
kipindi hicho kabla haja.
Anasemaje?
Ndugu Amos Gabriel Makalla bwana, mmoja wa dakika moja kwa haraka.
Simba wa bunge. Dakika moja.
Ni mmoja wa wafuatiliaji au wapenzi wa hichi kipindi cha Kurasa na huwa anatufuatilia.
Wa kipindi cha Kurasa.
Kwa hiyo mimi kama mjumbe nimefikisha salamu kwa wanakurasa.
Umelifikisha. Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tuna Barbara,
Yes. Try again.
tuna Try Again. Try Again ndo never miss.
Engineer Harris.
Engineer Hersi,
Hassan Bumbuli.
Hassan Bumbuli,
Yes, Amos Gabriel Makalla.
mkuu wa
Na
Amos, afu na yule
mkoa.
yule mzee wa kukimbia mbio anaitwa nani
mzee
Magoli, Crescentius Magoli.
yule? Crescentius Magori. Yes.
Magoli na mzee nani Juma Ikangaa.
Juma Ikangaa. Yes.
Simsahau Adenrage.
Mchungaji Ananja.
Aden sio sana bwana yule.
Anafuatilia sana.
Aden Rage napinga.
Sana anafuatilia.
Mchungaji yule alikuja, kuna mchungaji yule alikuja siku ile.
Mchungaji Ananja alisema hapa alivyokuja.
Sasa Rage kwa nini unampinga?
Mchungaji
Anaitwa mchungaji nani yule?
Ananja,
Ananja
Ananja, mchungaji Ananja.
Richard Ananja.
Kwa
Tuna kijiji chetu.
tunaamka asubuhi. Asante sana jamani. Kurasa za mwisho inaishia hapo, lakini usikose kufuatilia mechi kibao leo hii katika runinga yako. Kuna EPL, kuna Bundesliga, kuna Chani, kuna ligi kuu soka Tanzania bara, big teams zinacheza, na hasa kuzingatia kwamba ni top 5 strongest league in Tanzania, in Africa.
Strongest league. Yes, in Africa. Yes.
Okay, in Africa na ya 39 duniani.
9 duniani.
Kwa hiyo tujimwambafai. Siku njema.